Katika maeneo ya majiji. Kama yupo mtu ambaye yuko kwenye ofisi ya umma alafu amenyanyua mabega, yeye anataka kutukuzwa awe Mungu mtu. Wapo ambao wana wakati mwingine labda pengine wana mambo yao, umenielewa mambo yao kwa walimu wangu wa kike, alafu akaleta ya kuzingua, akaanza kutafuta vijisababu, akatengeneza mazingira magumu ya mfanyakazi kazini. Hao waumbuliwe, hata kama ni Katambi, fikisha jina kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, atachukua hatua. Hili nimeona niliseme kwa sababu kikao hiki ni serious na limezungumzwa. Chama cha Walimu ni chama serious nchi hii, katika vyama vizuri vyenye uwezo wa kufanya kazi, vinatoa ushirikiano na serikali, ni Chama cha Walimu Tanzania. We are very proud of you. Niongeze na neno la Kisukuma. Rais anawaamini na anawapenda. Tukiwa kwenye Mei Mosi, kama hamjapita pale, rais huwa hataki kukaa, huwa anasimama wakati wote, anataka kuwaona. Na nyinyi mnajua hilo. Sasa haiwezekani leo Chama cha Walimu Tanzania chenye mtandao nchi nzima, Chama cha Walimu Tanzania ambacho kinaleta mashirikiano makubwa na serikali, kimetatua changamoto za likizo zilizokuwepo. Rais amelipa changamoto zilizokuwepo. Kimetatua changamoto za madaraja, watu walikuwa hawajapandishwa madaraja, uongo kweli? Na sasa hivi watu wanazunguka kwenda kutatua changamoto. Mama huyu mpaka akatengeneza kliniki maalum ya kutatua changamoto za walimu. Nani ambaye anaweza akafanya jambo kama hili kama sio Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwa hiyo kilizingatia ile 50 kwa 50. Kwa hiyo hapa unaowaona wote hawa wanaowakilisha walimu wote wa Tanzania katika kusimamia haki na maslahi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wanawake hawa wamefika hapa jana, lakini tutakuwa nao mpaka kesho tarehe 23. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu hawa kwanza wamefurahishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuteuliwa kuwa mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uteuzi huo, lakini kilichowafurahisha zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameridhia kuendelea kuwepo kwa kliniki inayojulikana kwa jina la Samia Teachers Mobile Clinic. Kliniki hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia wizara zote zinazomhudumia mwalimu ziende field kwenda kumhudumia mwalimu kule kule aliko. Na wizara hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini na Tume ya Utumishi wa Walimu. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, wako mkoa wa Songwe wanaenda kuhudumia walimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuonekana, hususan kuwahudumia walimu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasi walimu tunaahidi tutaendelea kumuunga mkono kwa asilimia zote 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.